Fundi, nije kuchukua lini nguo yangu?
Mimi nadhani nipe siku chache tu, yaani kama siku 3, alafu njoo ichukue, itakuwa tayari.
Usinishonee vibaya, si unajua?
Usijali kuhusu hilo, mimi ndo kazi yangu na nishafanya kazi kama hizi nyingi tu, kwa hiyo kuwa na amani, sawa eh?
Haya, mimi naenda.
Haya, karibu tena.
Haya.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa fundi mume wangu.
Sawa kwa fundi. Na hii tabia ya kuondoka na funguo imeanza lini?
Niliondoka na funguo kwa sababu kulikuwa hapana mtu hapa nyumbani.
Nisikilize. Nitakuja nikukate makofi siku moja wewe. Nitakuja nikuumize, nitakuvunja.
Nisamee mume wangu.
Sawa, nimekuelewa. Kwani nimekufokea sana?
Ndiyo, mimi sipendi unaponifokea fokea bana.
Basi nisamee mke wangu.
Mtaalamu, nimekuja nahitaji msaada. Nyumbani kwangu nina mgonjwa, hali yake mbaya sana. Naomba tukamsaidie haraka tena haraka sana.
Sawa, nisubiri. Hadrack, mgonjwa wako kwa sasa yuko sawa. Na kikubwa kilichokuwa kinamsumbua huyu dada ana maono. Maono hayo anaona vitu vibaya, vitu vichafu ambavyo vinavyozunguka duniani. Namaanisha majini, wabaya, wachawi, mizukule, alikadhalika na vitu vingine. Sasa basi, jitahidi sana kumlinda dada yako. Umenielewa?
Lakini mtaalamu, dadangu atapona kweli? Maana dadangu nampenda sana kuliko hata ninavyojipenda mwenyewe.
Dada yako ameshapona. Kinachotakiwa ufanye, inabidi uende ukachukua zile dawa nilizokuambia. Umenielewa vizuri? Kachume yale majani, yachemshe. Anatakiwa atumie ndani ya siku 3. Asubuhi, mchana, jioni. Asubuhi, mchana, jioni, mara 3. Ikishafika siku 3, chochote kinachomtokea dada yako kiwe kitu kibaya, anaweza kukimudu na kuongea nacho. Umenielewa?
Shukrani sana mtaalamu, na asante sana kwa msaada ulionipa.
Kumsaidia dada yangu, na maagizo ulionipa nitazingatia kwa makini sana.
Sawa, acha nikuache.
Haina shida mtaalamu, karibu sana.
Sabra, mimi nadhani ungeenda nyumbani sasa, kwa sababu umekaa muda mrefu sana hapa.
Kwani fundi, hupendi kukaa na mimi jamani?
Sio kama sipendi wewe kuwa karibu na mimi, lakini sipendi kufanya kazi nikiwa nasimamiwa. Naomba uende nyumbani. Nguo yako ikiwa tayari nitakupa taarifa.
Basi sawa, lakini sio vibaya kama ningekupa namba zangu za simu.
Namba za nini sasa? Wakati kutoka hapa mpaka kwako sio mbali.
Jamani fundi, sina kuwa na kuelekeza vitu vingine jamani.
Sawa basi. Sawa. Nguo yako itakapokuwa tayari nitakupigia.
Shoga yangu naambie, maana umenitoa kule mpaka umenisimamisha hapa, kwa kuna jambo kubwa.
Jipya lipo shoga yangu. Unaona huu mguu? Nimepauka, nimejaa mvumbi wewe. Nimetokea kule naalika mashoga zangu kwenye shughuli yangu wiki ijayo.
Asa shughuli wiki ya kesho unajua kuniambia niambie huo mchapo.
Sasa nyie kwambia leo lini? Toka mwezi wa ngapi ninaalika shoga yangu? Mwezi wa pili naalika. Wiki kesho nataka kuniambia sijui nini.
Sasa kama hela sijapata je?
Tuachane na hayo shoga yangu. Mimi kwenye kundi langu mimi, kwenye vibe langu mimi, natamani na wewe uwepo. Si unanielewa? Wewe ndo ndugu wangu. Wewe ndo shoga yangu. Kama unavyojua ile vibe letu. Sasa mwenzangu ukikosa nitaumia. Ninakuomba uje wiki ijayo.
Kwa hiyo kuna sale ama kuna nini?
Sare zipo. Kuna kijora, kuna kitambaa. Ila mimi nachokushauri, bora uvae hicho kitambaa.
Eti?
Ushone kitambaa. Kwa sababu vijora vitakuwa kama vinabana. Shona kitambaa, ushone mshono wako unaopenda wewe.
Sasa shoga yangu hapa sio shida. Ngoja nikamwambia shemeji yako. Si unamjua tena maana yule ana wivu yule baba. Yaani kama yeye ndo anajua mapenzi vile.
Shemeji tena. Wewe naye unamwendekeza sana. Ha! Na nikwambie kitu kimoja shoga yangu. Kama endapo asipokuruhusu, sitomlaumu yeye, nitakulaumu wewe.
Mimi tena.
Kwa sababu gani? Shughuli zako zote huwa nafika na nakaga mstari wa mbele. Wewe leo hii utakataa vipi?
Sasa kama akinikataza je maana
Akukataze nini wewe? Akukataze nini kwa lipi ulokopo nalo?
Kwa hiyo utakamwambia uje umuombe, mimi siwezi kumuomba. Yule ni mume wangu, kumbuka dada. Uje kwa step, ukija ndio uje taratibu taratibu kabisa.
Naona tushaanza kugombana. Mimi na wewe tukikaa sehemu moja lazima tugombane. Kwa heri shoga yangu. Usisahau kuja.
Haya poa.
Shoga yangu mambo kwanza.
Poa mzima?
Mzima wa afya.
Poa afya shoga yangu, nipange.
Unavyoniona hapa, cheki kiatu kilivyopauka. Nishazunguka mtaa mzima. Yaani hapo unavyoniona sijaoga. Hii nguo sijala, hii nguo toka asubuhi nazunguka nayo, tunazunguka. We, kualika mchezo.
Aso mchezo. Wewe naye ndo kesho.
Sasa je?
Mbona niambia mapema?
Yaani mimi marafiki zangu hapo ndo tutakuja kuvurugana. Nimetoka kuvurugana na Swaumu na nataka kunivuruga. Wewe tatizo lako unajifukia sana ndani. Unabembeleza, endelea kubembeleza ndoa. Kwenye vikao utakuwa usipohudhuria na vitu vitakuwa vinakupita.
Yaani wewe ndo unapofiliji hapo tu ndugu wangu. Haya, hebu nipange hivyo vijola bei gani? Hivyo vitambaa bei gani?
Kijola hapa, kijola shilingi 7,000.
Kitambaa 15,000 ni wewe tu.
Basi poa udugu wangu, jioni utapitia pale nyumbani, utaniletea kwa kijora, utachukua hela yako unaondoka zako.
Hey! Alokudanganya mimi nakuja kwa mganga wako na nije kurogwa mimi.
Umeanza na wewe una imani potofu we dada we. Haya kuloga umemkosea nini yule bwana?
Kushoga yangu siwezi, siwezi.
Njoo bana na wewe udugu bana, usinifelishe.
Aje aseme oh, huyo mwanamke nampiga tunguli, yani huyo ndo anamtembeza mke wangu, anakuwa akai, basi nampiga tunguli aku.
Embu bwana, pitia hela yako, leta kijola shoga yangu. Hiyo si ndo kazi yako? Fanya kweli usinifelishe.
Lakini yani huu mguu nilotembea kwako, yani mara ya tatu. Usiniangushe shoga yangu.
Sikuangushi. Yaani sikuangushi. Fanya kama unaniona hiyo mijoka yake hiyo siku.
Ai! Kwa raha zako.
Kwa shida za watazamaji.
Ah, anayachukia mapenzi yeah. Mm, anaya yeah.
Shoga yangu.
Karibu shoga.
Yaani nakwambia nimekutafuta huko kokote sikuoni.
Shoga yangu, nipo nafanya maandalizi ya mchana. Si unajua tena.
Kwa mwenzangu umekuja kujifukia huko nyuma.
Nipo huku shoga nafanya maandalizi ya mchana. Si unajua tena.
Sasa ndugu yangu mimi sina maneno mengi udugu. Kama unavyoniona mguo ushapauka, nahangaika. Naalika shughuli yetu ile ndo wiki ijayo. Ile. Ima miezi miwili rafiki yangu. Au una hela?
Mbona fasta hivyo?
Usijali. Una hela ya kijola, una hela ya nini ya zawadi nikusaidie?
Shoga yangu kusema kweli sielewi.
Kijola bure.
We.
Kazi kwako mashono.
Kama hivyo shoga yangu umeua. Maana nilikopo nawaza kweli kijana nitakipatia wapi?
Mimi hapa nimetoa ofa. Kijola kila mtu bure. Kazi kwenu kwenye mashono. Basi mimi nataka mpendeze.
We.
Hey! Sitaki uniangushe rafiki yangu.
Basi hilo limeisha. Kama unavyonijua shoga yako nilivyokuwa sina baya, kitaeleweka wiki ijayo.
Mimi nataka unyumbulike. Udugu.
Sasa hapo kijola kitambaa.
Kile pale ni kitambaa.
Kitambaa.
Nimeona ningechukua kijola ningewabana. Si unajua wengine wanapenda kushona si mshono huu, sijui wengine wanapenda kushona mshono huu. Sasa nikichukua kijola watu nawabana.
Nipo live, tukutane wiki ijayo tusiongee sana.
Kwa heri shoga yangu.
Poa, karibu.
Haya rafiki yangu.
Haya.
Nachoka, nachoka, yaliyomo yamo na mbulia kibuti, nyumba nabomoka, nabomoka, nabomoka. Kwa yalonikuta wengi nasema nachana.
Mganga, bwana mganga, mimi nimekuja hapa kwako na ujio wangu, sitaki unitibie, sitaki sijui mdogo wangu sijui anaumwa sijui. Hapana, mimi hapa nimekuja kukusaidia wewe. Wewe ni mtu ambaye unaheshimika hapa mtaani, nafikiri hilo nalijua. Lakini yani unatutibia sisi, unashindwa kunitibia mke wako.
Hebu kwa subiri. Unamaanisha nini kusema nashindwa kumtibia mke wangu?
Utanielewa tu.
Mke wangu ana matatizo gani sasa?
Yaani ndugu yangu, mke wako wewe anatembea na fundi yule. Yaani fundi amekuja kushona nguo, anakuja kunishona na mke wako wewe. Kweli? Alafu na mwenyewe umekaa tu hapa umerelax yani.
Sikilize nikwambie vizuri. Hivi unajua uzito wa maneno unayoyatamka sasa hizi? Unajua uzito wa maneno unayoyatamka? Alafu kumbuka yule ni mke wangu.
Ndio maana niko hali wako ni banga. Wako likaa hii. Sasa sikiliza. Yule mtoto yule anankula mke wako. Nimewaona mwenyewe live hivi bila chenga, bila kupepesa pepesa maneno, bila kupalapala, nimewaona mwenyewe. Wamekumbatiana hivi. Mimi nikasukuti, nikasema hapana. Huyu mke wake mganga, afu mimi mganga amenisaidia sana.
Unaponiambia hivyo mimi naumia.
Kwa hiyo vinavyoharibika vitu vyako na mimi ninaumia kama mwanakijiji hapa, tuseme mwananchi. Unanikupilikana sana. Unanisikia vizuri kijana? Mke wako.
Sawa, nimekuelewa. Mimi ndo mganga kimungu, sishindwi na kitu chochote kile. Sasa basi, nitajua nini cha kufanya. Yesu ameuchokoza moto, Yesu kautaka, mimi nitampatia.
Basi ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia wengine. Maana watu ikana sungu muku muku moyoni umu hatuelewelewi. Maana si wengine tuna wake zetu kule, mwisho wa siku atakuja kuchukuliwa na yule kijana mdogo yudogo. Yule kijana anakuja kutuharibia. Fanya kitu mganga, sisi tumechoka. Mimi nimekuja kukupa taarifa, naondoka. Ila usiende kanitaja kule.
Usijali, nashukuru tena, asante sana kwa taarifa yako.
Mimi naondoka hivi.
Kijana mdogo hata kwenye mkono wa jai anasubutu kutembea na mke wangu mimi niliyempatia shida, nilala nje kwa ajili ya mwanamke kweli? Nitakuonyesha. Umeuponza.
Mume wangu. Mume wangu.
Umetoka wapi saizi?
Nilikuwa kwa fundi mume wangu.
Kwa fundi eh? Sawa,
Kwani kuna tatizo? Mbona umekuwa mnyonge hivyo na sio kawaida yako?
hakuna tatizo. Kaniandalie tu chakula.
Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Mume wangu, fundi mwenyewe ndio huyo hapa ninayekwambiaga kila siku.
Habari yako fundi?
Salama.
Kwema. Sasa bwana fundi, mimi nimeleta mke wangu huyu. Kule mtaani bwana kuna sherehe yao ya wanawake. Si unajua wanawake wana mambo mengi. Kuna sherehe kule ya vikoba. Nimeleta mke wangu huyu mtengenezee nguo ya kupendeza.
Kwanza mimi nashukuru sana kwa kuniamini jamani. Na karibuni sana.
Asante sana.
Sogea kwa basi nikupime.
We, unaenda kwache? Unaenda wapi?
Sasa mume wangu, nitavaje nguo bila fundi kunipima?
Akupime nini?
Vipimo, sasa nitavaje nguo bila kupimwa?
Vipimo gani? Wewe usianze kunichanganya. Yaani wewe unaenda unanishikashika mke wangu? Yaani unampima unanishikashika kiuno?
Kwani wewe utaratibu hujui?
Utaratibu wa wapi? Wa nchi gani huo?
Mtu anapofika kwa fundi kabla ya kushona hiyo nguo lazima nimpime kwanza kiuno, mabega, nijue anavaa namba ngapi.
Kwani kuna ulazima wa kumpima?
Sasa anavaa vipi huyu bila kumpima?
Mimi huo utaratibu wa kumpima mke wangu mimi siutaki.
Sasa mume wangu unaleta wivu mpaka kwenye kazi huku.
Kama inawezekana nipime mimi, sawa eh? Unipime mimi, alafu vipimo vyangu utakuja kukadiria kwa mke wangu.
Sasa ana nguo unavaa wewe, anavaa huyu.
Anavaa yeye, lakini sasa unanipima mimi kiuno changu, alafu kama nitatoka 20, yeye kule unaenda kukadiria 21 au 22.
Ah, hiyo kazi ngumu bwana. Mimi siwezi kufanya kazi kama hiyo bwana. Katafuteni fundi mwingine.
Shega tu. Yaani unataka mshikeshike mkangu mimi sehemu mbaya mbaya na kujua vizuri wewe.
Huo wote wivu mume wangu.
Alafu wewe mume wako akiongea wewe usitupetupe maneno, sawa? Mimi ndo nina mamlaka ya kuongea. Wewe huna mamlaka ya kunipazia sauti. Sijui umenisikia? Uningupilikana sana. Haya, tuke.
Ah, twende sasa.
Fundi fundi. Wewe unataka kukamata kamata vitu ambavyo mimi navikamata kamata. Wewe una tabia mbaya sana hapa mtaani hapa. Kwa mke wangu mimi umefeli. Kichwa kama banio la ugali.
Fundi, naona upo fundi.
Nipo ndugu yangu. Tena afadhali nilivyokuona hapa. Kwa sababu nilikuwa na mpango nipite kila nyumba hapa mtaani. Niwaambie kwamba sasa hivi biashara yangu nimeiboresha. Sasa hivi sio kushona tu. Sasa hivi nafua, napiga na pasi. Kwa kama una nguo zako mbili tatu unaona kidogo una mambo mengi, unaweza kuzileta ofisini pale ndugu yangu.
Fundi, unajua sana kujiongeza. Unajiongeza kwenye biashara mpaka wake zatu pia. Labda nikwambie tu kitu kimoja fundi. Iko unachokifanya sio sahihi, kwa sababu wewe ni mgeni katika huu mji. Umekuja kwenye huu mji umeuvamia tu. Lazima uulize taratibu za huu mji. Alafu hunijui mimi ni nani. Mimi naitwa Kimungu. Mimi naitwa Kimungu. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Yule mwanamke ambaye unatembea naye wewe, mimi ni mke wangu. Tena namgharamia. Nimepata shida sana kumpata yule mwanamke. Alafu wewe unakuja unakula kila rahisi tu. Hivi hukuwahi kusikia mke wa mtu ni sumu?
Mimi mbona hata sikuelewi ndugu yangu. Yaani sikuelewi kabisa unamaanisha nini. Najua hayo maneno ya waja hayo, watu wa mtaani wameshaona mimi biashara yangu sasa hivi inaanza kuchangamka, washaanza kuleta chokochoko. Sijui watu wapoje hao. Yaani binadamu bwana, ukiwa nacho wanakusema, ukiwa huna wanakusema, wanataka nini?
Eti mbona sikuelewi? Mbona sikuelewi? Hiki ninachozungumza ni kigeni kwako? Nisikilize. Najua unatembea na mke wangu. Najua unamlaghai mke wangu. Na mke wangu mimi siku hizi hanisikilizi kwa chochote kile kwa sababu yako wewe. Kila muda kwa fundi, kila muda kwa fundi. Sasa ikitokea tena ukamsumbua mke wangu ama ukamfuata mke wangu, utakiona cha mtema kuni kilichomnyoa kanga manyoya. Nitakuja nikufanya vibaya wewe. Mbwa wewe, kasoro mkia, mara buku shenzi wewe. Pumbavu.
Da, ndugu yangu, mimi nina shida moja bwana. Na shida yangu wewe unaijua, kwa sababu hii shida wewe ndo mtu pekee ambaye huwa unanisaidia kila ninapokutana nayo. Bwana Dizonga, nisaidie geto ndugu yangu. Naomba geto, kuna mchumba kajichanganya, kajaa kwenye mifumo. Na kama unavyojua, siwezi kumpeleka pale kwangu, kwa sababu pale kwangu muda wote wateja wanakuja pale. Fundi nguo, fundi nguo wanakuja pale. Sasa naomba unisaidie geto ndugu yangu.
Chibu, shida ni moja tu kwako ndugu yangu. Sio kama mimi geto na kunyima. Ila wewe bwana ulichokifanya siku ya mwisho mimi sijakipenda kabisa. Nguo naziweka kwenye enga, nimezikuta juu ya ndoo za maji. Na ukaenda mbali kabisa, nimekuta na nguo paka juu ya TV ndugu yangu. Yaani tunasaidiana vipi sasa?
Ndugu yangu, wewe bwana umekuwa unanisaidia sana bwana. Yaani bora ungeninyima hizi siku za nyuma, lakini sio hii siku ya sasa hivi. Siku ya sasa hivi ya muhimu ndugu yangu. Na mimi kweli siku ile kweli mule ndani bwana vitu kweli nilipanganya panganya. Lakini kuna tukio mimi nilikutana nalo. Yule mtoto bwana, nimemkuta eti ana nani mbili. Sasa mimi kidogo ile swala kidogo likawa la kushtua ndugu yangu. Nishamaliza na yeye anataka.
Nikaona bwana hapa ustaarabu kufanyaje? Ustaarabu kukimbia. Ndio maana nikakimbia mle ndani, sikufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo sasa hivi ndugu yangu, nina uhakika sasa hivi mambo hayawezi kujirudia tena, wewe nisaidie.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Maana si watoto wa kiume bwana. Alafu hizi situations zinazotokea tokea hizi basi hizi situations zinazotokea tokea hizi zisifanye mimi nikashindwa kukufanya wewe ukashindwa kupata vitu vyako vya msingi. Mimi ufunguo nitakupa. Ila sasa shida kitu kimoja ndugu yangu. Mimi hivi naenda kuangalia mpira. Dakika 90 nazotumia kwenye mpira ndio dakika 90 hizo hizo naona zitakiwa utumie geto.
Hiyo haina shida ndugu yangu. Mimi nadhani twende basi.
Haina shida.